Na walimu wakuu wa shule za msingi na sekondari zilizofanya vyema na matokeo ya mtihani ya kitaifa ya KCSE na KCPE eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta wametuzwa. Haya yanajiri siku moja baada ya washikadau wa elimu katika kaunti hiyo kufanya kikao cha siku ya elimu eneo hilo. Keith Simiyu alihudhuria na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Walimu ni mojawapo ya taaluma ambayo ina majukumu mengi na magumu. Licha ya kuwa sio mara nyingi walimu hupongezwa kwa kupewa kongole kwa kutoa mwelekeo mwema kwa jamii na kukuza wanafunzi ambao baadaye huwa uti wa mgongo kwa jamii.
Kuwazawadi walimu kunawapatia walimu ari na motisha wa kuendelea kufanya kazi kwa kujitolea zaidi na kwa moyo zaidi. Nafikiri matokeo haya ambayo tumeyapata kutoka shule ya msingi ya St James yametokana na ushirika mzuri, ushirika ambapo tumeshirikiana vizuri na naibu wangu mwalimu mkuu Madam Chebet na stafu nzima kwa ujumla.
Washikadau wa elimu kwenye kaunti ya Taita Taveta walihudhuria hafla ya siku ya elimu eneo la Wundanyi, ambapo kwa mara ya kwanza kaunti hiyo iliwatuza walimu kwa bidii yao.
Hafla nzuri ambayo tumewazawadi walimu kwa mara ya kwanza. Hata walimu wenyewe wanasema hawajawahi zawadiwa wengi hivyo, lakini tumeangalia sana, walimu wametusaidia sana katika masuala ya kuboresha elimu, na katika miradi zangu niko na mradi tunaita Boresha Matokeo Awards. Boresha Matokeo ambayo initiative ambayo imeweza sana kushikiliwa na walimu. Mimi sifundishi mtoto wa mtu, lakini walimu wamekuwa wakitia bidii sana ili kuona matokeo yameboreka.
Licha ya changamoto wanazokumbana nazo haswa mashinani, walimu hao wamefaulu kuwawezesha wanafunzi kutia fora katika elimu.
Tulishukuru kwa hii performance, manake ni highest so far kwa hiyo shule ya Mdundonyi, hiyo ya mini square 313. Hatujawahi kuwa na mini square 313.
Aidha, baadhi ya viongozi wanataka walimu walioko mashinani kupewa marupurupu ya mazingira magumu.
Nimelalamika miaka mingi, nimeleta kamati ya bunge hapa, nimeleta yani, nimefanya bungeni, nimeongea juu ya haya maswala na mpaka leo Wundanyi ama sub county ya Taita haina hardship allowance. Walimu wangu wanafanya kazi katika mazingira magumu. Tuna shule ambazo zinafungwa kwa sababu ya kusumbuliwa na ndovu, shule ambazo zina kiangazi miaka 7 hakujanyesha.
Our schools have a lot of shortfalls and therefore the parents need to sit, particularly the BOM and the PTA and the teachers need to sit and see a way forward how they can be able to see that those students are taught well with adequate teachers.
Matokeo ya KCPE na KCSE mwaka 2023 katika kaunti ya Taita Taveta imeboreka zaidi kuliko mwaka wa 2022.
Generally, there were about 7,163 students who sat for the exams for KCSE, and out of that, 1,251 students are going direct to university, C plus and above.
Wito umetolewa kwa viongozi na jamii kushirikiana na walimu katika sekta ya elimu kuona kuwa viwango vya elimu vimeboreshwa sio tu kaunti ya Taita Taveta ila pia pwani kwa ujumla. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.